Akateremka Samaria kutoka pande za nchi za juu, akawakuta. Kwanza aliwakuta wengi wanaoishi na mapepo. Jamani, pepo ni wabaya. Biblia inasema pepo wachafu ni wabaya mno na ni wachafu kweli kweli. Pepo, Biblia inasema waliwatoka wengi. Maana yake ni nini? Wengi walikuwa na pepo. Alipokutana nao hakuwaacha. Kuna pepo linaweza likawa limekaa popote maadamu kwenye mwili wako, lakini likafanya uharibifu wa uchumi wako. Biblia inasema mji wa Samaria ukajaa furaha. Maana yake kabla ya furaha Samaria walikuwa na kilio. Kama Samaria walipata furaha, kama Samaria walicheka, manake kabla ya kucheka Wasamaria walikuwa wanalia sana. Lakini Filipo aliwahubiria Kristo. Ni kitu gani ambacho kinaishi kwako? Ni pepo gani mchafu anayeishi kwako aliyeharibu maisha yako? Kwa sababu yeye ni mchafu, kachafua maisha yako, ameharibu future, fikira zako, maono yako ameharibu, ameharibu kizazi chako, ameharibu mahusiano, kaharibu watoto wako. Pepo wengi katika mji wa Samaria waliwatoka watu wengi, na vipofu, viwete, vilema na hao waliopooza wakaponywa. Vipi unavyoiona biashara yako sasa imesimama kisawasawa? Yaani benki unarejesho milioni 10 kwa mwezi, halafu haikupi shida. Yaani unatamani tarehe za rejesho zifike ili siku za kukopa zikaribie. Unajua hiyo kanuni? Ukimkuta mtu anaogopa siku tarehe ya rejesho, ana shida. Lakini ukimkuta mtu anakuambia mimi rejesho langu ni tarehe 15, yani ninaiombea tarehe 15 ifike haraka, maana ile tarehe 15 inapofika haraka ndipo tarehe za kukopa na wewe zinapokaribia, zinaposogea. Sasa pepo wachafu ndio wameivaa akili yako sasa, ndio wameivaa pesa yako, ndio wamevaa ulimi wako. Yaani unaposema, kwa sababu umevaliwa na pepo wachafu, hakuna chema kitakachotoka kwa sababu wamevaa pepo wachafu. Moyo umekusumbua muda gani?
Umenisumbua kwa miaka 6 sasa hivi. Kwa takriban miaka 6. Miaka 6.
Miaka 6.
Ndio, toka 2014.
Ulikuja lini hapa? Toka 2014.
Ndio.
Ulikuja lini hapa?
Nimekuja mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka huu.
Ndio.
Nini kilikuwa kinakusumbua? Hospitali walisemaje?
Hospitalini waliniambia kwamba moyo ni mpana, na pia wakaniambia kwamba tatizo la moyo liliathiri viungo vingi sana vya mwili wangu ikiwemo figo, hata ubongo pia uliathirika. Ilifikia hatua nikawa napoteza kumbukumbu. Kwa hiyo nikatibiwa kwa kweli kuanzia 2014 mpaka 2015. Kufuatana na hali ya kiuchumi katika familia yetu, ikabidi nisimame matibabu, na kipindi hicho nilikuwa nasoma, nilikuwepo chuo.
Ulikuwa chuo. Wazazi wanakusomesha huku wanakutibu.
Ndio, alikuwa anasomesha mama yangu.
Mama.
Ndio, na alikuwa anatumia hela za mirathi kusomesha. Karibia hela zote zikaishia kwangu. Ikafikia hatua hadi ndugu zangu wakanichukia na kunifukuza hata pale nyumbani, wakidai kwamba Nimetumia hela za baba yetu vibaya. Baba amekuwa akitumia hela za baba yetu yani kama ananipendelea mimi. Ikafikia hatua akanifukuza nyumbani.
Baba alifariki, mirathi ya baba ikatumika kukutibu.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa chuo gani?
Nilikuwa teko.
Ulikuwa Teku hapa.
Ndio.
My God. Kwa pesa zikaisha, magonjwa yakawa juu.
Pesa zikaisha, magonjwa ya kuisha, na isitoshe nilikuwa na wadogo zangu nao ambao walikuwa nasoma, basi ikabidi ni drop chuo nianze kuishi tu peke yangu mwenyewe, maana nyumbani kaka zangu nako akanitimua, ikabidi nije huku Mbeya kwa ajili ya kupanga na kuendelea na maisha yangu binafsi. Ndio mpaka nikawa nimeolewa na huyo bwana, alikuwa anajua tatizo langu fika, lakini akawa ananisaidia hivyo hivyo. Yeye mwenyewe akawa anapambana kwamba afanye juu chini apate hela ili nipate matibabu zaidi, lakini binafsi nilikuwa nimeshakata tamaa ya hilo. Nikamwambia sihitaji. Na ikafikia hatua ikabidi niwe na pretend, yani nionekane kama sina shida yoyote mbele zake ili asiwe na wasiwasi yoyote. Lakini maumivu
Wewe kwa hiyo alikuwa na msalaba kuvumilia tatizo binti. Sikiliza, mirathi iliyotoka milioni 15, 20, 50 inaishia kwenye matibabu. Nimekwambia hivi, hakuna mji wenye magonjwa ukabaki salama. Mpaka familia ikaamua kumfukuza huyu. Wakamchukia mpaka mama, umetumia mirathi ya baba vibaya kwa ajili ya huyu.
mpaka leo nina vita na ndugu zangu. Hata ningesema niende sasa hivi nyumbani, nitakaa siku ya kwanza, siku ya pili watakuja nyumbani, watanipiga, watanifukuza kwamba niondoke. Nimefilisi familia.
Umeifilisi familia kwa sababu ya ugonjwa.
Ndio. Ndio.
Ukaja GMCL,
Ndio, nilikuwa niko nyumbani mwaka jana, nilikuwa na matatizo nikaenda nyumbani, nikiwa niko ndani nikawa nasikiliza redio kupitia simu, nikasikia redio yako, nikawa natamani sana kufika na nilikuwa niko kwenye wakati mgumu sana. Lakini nafsi yangu haikunishauri kwamba nimuulize mtu yeyote wapi kanisa linapatikana. Niliporudi huku Mbeya mwezi huu wa 4, nikapata maelekezo kwa njia ya redio, nikafika hapa, nikawa nahudhuria ibada za hapa. Nakumbuka niliingia ofisini mara mbili, lakini sikueleza tatizo la kwamba nina shida ya moyo. Nilikuwa naeleza tu shida zingine, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa kama sehemu ya maisha yangu, nilikuwa nimeshasahau.
likatia tamaa.
Yaani nilikuwa nimelikatia tamaa, maumivu ninaendelea nayo, lakini yaani sina muda nalo tena.
Yaani
Nikawa nimejihesabia kwamba anytime naweza nikafa, kwa sababu maumivu yalikuwa makali kwa kweli. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndio mwili unavyozidi kuisha, unavyozidi tu kupotea. Kwa nikajua tu kwamba anytime najua naweza nikakatika. Kwa sitaki nianze kuumiza kichwa juu ya hili tatizo, kwa sababu hata hali yenyewe ya kiuchumi iko wapi kwamba inaweza ikanisaidia kwamba labda nitaokoka kwenye hiki kitu. Kwa nikalichukulia tu hivyo hivyo. Nikija ofisini naeleza shida zingine. Lakini cha ajabu ni kwamba nikashangaa, yani sikumbuki hata ukiniuliza sasa hivi kwamba nilipokea uponyaji lini, saa ngapi, siwezi nikakwambia.
ulipona lini?
Isipokuwa tu nilishtuka kwamba maumivu yale hayapo tena. Hata mume wangu mwenyewe akawa ananiuliza, we, ina maana kifua chako sasa hivi kimeacha? Ndio nikawa nashtuka, nikamwambia kwa kweli sielewi. Kwanza nichunguze. Kweli kadri siku zilivyozidi kwenda nikakuta ile pumzi ambayo nilikuwa ninakosa mara nyingi, ninapumua vizuri. Kazi ambazo nilikuwa siwezi kufanya ninafanya. Vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuvifanya ninafanya. Hata kuimba kwangu ilikuwa ni shida sana. Yaani basi niimbe kwa sauti ya chini, kuongea nisiongee kwa muda mrefu sana. Kufanya kazi nisifanye kazi nzito sana. Muda mwingine mume wangu ilibidi awe anaahirisha kwenda kazini ili anisaidie shughuli za nyumbani.
Mume.
Ndio.
Yaani alikuwa na tatizo afu akawa amelikatia tamaa, amelisahau. Kwanza limenifukuzisha nyumbani, limemaliza pesa, limenikosanisha, sasa nimekwenda kuolewa. Nisije nikamaliza na hizi pesa, acha nianze kupretend kwamba ninaeti ninacheka, lakini nina machozi sana na maumivu makali.
Ndio.
Leo huyu hapa. Hilo tatizo liliathiri ubongo, figo na viungo vingine vya mwili, moyo kuwa mkubwa. Leo Yesu katengeneza, kapita katikati ya huyu mama, kafanya jambo. Aliyefanya muujiza huyu anaitwa Yesu wa Nazareti. Kwa nini asimpe pesa? Zile pesa zilizopotea.
Atamrudishia na fidia. Haleluya. Mama mmoja tenda miujiza, yeye uwe na imani tu. Sauti hii inaenda kufungua uchumi wako. Sauti hii inakwenda kulifungua tumbo lako ambalo umeambiwa haliwezi kubeba watoto, hapa linaweza kubeba. Mikono ambayo haiwezi kuhesabu pesa za kutosha, hapa unakwenda kuhesabu. Na wewe ambaye unatusikiliza kupitia
Nyota yangu anaachia, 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 anaachia. Toka chini, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Nakataa, nakataa ila zote za mapepo, za wachawi, nazikataa, nazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mikosi ninaiondoa, kila mikosi ninaiondoa, ninaiondoa. Anaachia, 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 anaachia. Pepo la utasa, pepo la utasa, toka nje, toka, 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 ama, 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 toka nje, toka nje, toka, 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 toka. Mikosi na laana, mikosi na laana, roho ya uchawi kwa damu ya Yesu nakukataa, nakukataa. Jina la Yesu. Haya, hapa, toka, toka, toka. Jina la Yesu. Haya, hapa, hapa. Fire, toka. Haya, roho zote, roho